Hii ya sasa hivi simeenda kimya kimya. Wa min shari hasidin idha hasad. Hasadi nyingi. Kwa hiyo sasa hivi kimya kimya tu. Ndoa ya kwanza imevunjika, kuna watu wameenda kunywa bia wanasherehekea. Sasa hivi sitaki mambo ya kutangaza, kimya kimya. Sasa hivi nitapostia tu watoto. Kiwanda mkioni, bidhaa tu. Sasa hivi natoa kiwanda, natoa bidhaa. Kiwanda sitakionyesha, hamtaka mkione.
Sawa, Ali, kwanza hongereni kwa matokeo haya ya leo.
Shukrani sana. Shukuru Mwenyezi Mungu kwa hii kidogo ambacho ametujalia siku ya leo. Tulikuja.
Yote haya kidogo kweli Ali?
Kwa hii tulikipata leo.
Mm.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni kidogo ambayo tumekipata siku ya leo, alhamdulillah. Kikubwa tutakipata zaidi. Sasa nilikuwa namwambia huyu msemaji wa Mashujaa kwamba asijisikie mpweke kwamba ndo timu ya kwanza imekula chuma sita. Kuna mtu tunampanga kumpiga 10 msimu huu. Kwa hiyo awe na subira. Hii imeanza tu, mtu anataka kula 10, siku yake inakuja. Kwa hiyo hichi ni kidogo cha leo, tunasema alhamdulillah tumepata pointi 3, magoli 6 na performance nzuri ya timu kuanzia goalkeeper, ukuta, viungo na washambuliaji. Kwa hiyo ni jambo zuri na kila mwana Yanga leo ameondoka hapa, lawama kubwa zilikuwa kwa waamuzi. Muda ulioongezwa ulikuwa mdogo, dakika 3, na mechi ilikuwa imesimama simama sana. At least pale dakika nyongeza kama 10 hivi tungeweza kuenjoy zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Ali, wapinzani wenu wa leo wanalalamika kwamba mmeingiza nondo, maana iko haina haja kwa sababu mna mechi nyingi ambazo mnazifuata kwa mbele hususan za kimataifa.
Amna, wote hao ni wachezaji wa Yanga. Hata angepangwa Mwanengo bado tu angeweza kuwasumbua. Sisi quality yetu sasa hivi ilipokuwa ipo vizuri alhamdulillah. Kwa hiyo alafu pia tuna mechi na Al Ahly. Kwa hiyo kuna vitu tulikuwa na vitest kidogo leo. Tuone vinakaa sawa. Ndio bahati mbaya. Unajua sisi tulikuwa tuna mechi mbili. Baada ya ligi kurudi tulikuwa na mechi mbili, kwa JKT na Mashujaa. JKT Mungu akawapa ufunuo. Wakala nyoya. Kwa hiyo mechi kabaki moja tu kuelekea mechi ya Al Ahly. Ndio Mashujaa nao sasa, kwa sababu tunajua tuje mbele, ndio wamekuja mbele, wamechukua sita zao. Lakini narudia tena, wasijisikie unyonge Mashujaa. Kwa sababu mipango ya Yanga msimu huu kuna mtu akatumpige 10, na hii sio utani. Ni dhamira ambayo tuko nayo wote, kuanzia viongozi, makocha, wachezaji mpaka mashabiki. Tunataka tumpige mtu 10 msimu huu, na hilo jambo haliko mbali inshallah. Tunamaliza mwezi huu, unakuja mwezi wa wapenda nao, alafu jambo letu linakwenda kutokea.
Ali, tunaona skrini pale inaonyesha hongera bingwa. Nini siri ya hilo bango?
Hawa walikuwa na test mechi ya mwisho. Walikuwa na test mechi ya mwisho hapa kwenye sherehe za ubingwa, screen itaonekana vipi? Kwa hiyo ni jambo la test hilo.
Licha ya kupata ushindi wa magoli 6 mbele ya Mashujaa, tumeona burudani nyingi, lakini pia ikiwemo wa nyota wenu wapya ambao wamesajiliwa na wamecheza kwa mara ya kwanza, wamefanya vizuri. Unawazungumzaje pengine tuanze na Okello then tuje kwa Dube. Mbona kama unashindwa kuzungumza?
Mimi tena nimzungumzie Depu? Hapana. Mimi nilichokifanya ni kulipa tu hela.
Haiwezekani.
Alafu kazi ya kumzungumzia Depu ni ya kwenu sasa. Kesho juma ngapi kesho?
Jumanne.
Jumanne. Kuna vipindi vya kutosha asubuhi, mchana, ni kazi yenu. Sisi Yanga tumetumia tu hela kumtoa Depu Ulaya kumleta Tanzania. Kazi yenu nyie sasa kuelezea mlichokishuhudia. Na kama hamjaelewa, namba Madeleke si mnayo? Huyu beki wa Mashujaa mpigieni, atawaelezea pia ameona kitu gani. Kuja kama Lewandowski hivi, anakuja kama Suarez, pia kama Torres. Hello. Unajua huyu sio wa hapa. Ngojeni tuendeni si Cairo kule. Tufike Misri. Tutazungumza vizuri kule. Haya leo haya tuyaacheni haya. Alafu nimegundua nikimzungumzia sana mchezaji ndo viungo nao vinaongezea kuvunjwa. Niwashtukia sasa hivi. Kizungumzia mtu nimekuja hapa nimezungumzia Dudu Asha akavunja sana viungo kule. Kwa hiyo tumekausha. Zungumzieni nyie sasa hivi. Okello si mmemwona pia? Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu bwana, vitu vimeanza. Na leo ni kidogo, unajua kwa mfano leo Depo kacheza dakika ngapi hizi?
10.
20, no 20 25 hivi. Ingia dakika ya 60 nafikiri aliingia. Pata goli kapata assist. Bado yani kama asilimia tu 20. Bado unajua amekuja ametrain siku mbili tu na wenzake. Bado kuna vitu vingi vya pamoja ambavyo yeye, Dube, Okello, Pacome tunataka tuviandae vikae sawa. Hili jambo la kumpiga mtu 10 nafikiri nyie mkiwa mna akili timamu na ni watulivu na ni watu wenye hofu na Mungu mtakuwa mnajua tu nini kinafuata huko mbele.
Kwani hali ni kwa sababu ya huu mwenendo wanaenda nao ndio maana unaamini kuna mtu atakula 10 ama ni kwa sababu ya quality ulizozileta? Maana
10 zipo. Yaani sio jambo la kuwatania. Kateni hii clip tunaongea leo, nimesimama hapa uwanja wa KMC tarehe 19 leo. Mtakuja kuipost hii clip muda mchache ujao huko mbele. Goli 10 zipo na uhakika ndugu zanguni, na uhakika wa asilimia 100. Goli 10 zipo msimu huu na atazinywa mtu hapa kabisa na akili zake timamu, 10 zitafika hapa.
Kuna baadhi ya mashabiki wamelishtukia hilo. Nakumbuka kuna shabiki mmoja alisema tunaandaliwa nuclear tusipokuwa makini. Yaani kama wameshtuka.
Bado pia
Sasa uzuri mashabiki wanaoshtuka waingie wao uwanjani. Timu itakuja tu. Timu itakuja, wala msiwe na haraka. 10 zipo. Yaani 1 2 3 4 5 zipo. Umeona mechi ya leo hii? Imeisha Madube na goli moja, Depu moja, Okelo hajafunga. Haya, ongeza la Okelo. Ngapi hizo? 7 hizo. Haya, ongeza la nani hapo tuongeze. Max hajafunga?
Hajafunga.
8 hiyo. Pacome kafunga moja. 9.
Mudathiri
Kwa 10 zinafika? 10? Ah, zinafika. Zinafika ndugu zanguni.
Ali,
Semaji, mmemaliza mchezo leo na ushindi mkubwa tuseme, inaongeza morali kuelekea mchezo dhidi ya Al Ahly kwa kimataifa.
Kwanza unajua ni mashindano tofauti kabisa. Hata uzito wa Ahly ni uzito wa juu kidogo. Mashujaa wenyewe watakiri kwamba uzito wa Ahly na uzito wao ni tofauti. Kwa hiyo intensity ya mechi. Hata leo nimeona mijadala baadhi ya mashabiki wa Yanga, timu inacheza kwa spidi ya chini. Lazima tufahamu tuna mechi leo, tuna safari na tuna mechi nyingine Misri. Hata mwalimu aliwaambia wachezaji leo tushushe intensity ya mechi. Tuchezeni mpira mwepesi, tuweze kutafuta magoli katika njia rahisi. Tusilazimishe sana tukatengeneza injury na tukatengeneza fatigue isiyokuwa na ulazima. Kwa hiyo mechi ya leo hii imemalizika na sio story kubwa kwetu. Story kubwa sisi tunakwenda kuitafuta Alexandria kule Misri. Sisi tunaamini tunayo timu ya kwenda kushindania pointi 3. Sio timu ya kwenda kushindania pointi 1. Tunayo timu ya kwenda kushindania pointi 3 pale pale Alexandria. Tunaamini kwa muda uliobakia ni mdogo, lakini uzoefu, jitihada na dhamira ambayo tuko nayo tunaweza kufanya vizuri. Siku na taa ndugu zangu, testini taa kabisa.
Ali,
Timu gani? Sawa bana, jaji la mwisho.
swala la mwisho Ali, kwa upande wa Hussein Masalanga tayari yupo kwenye mfumo ama hii leo hapo kwenye plani ya mwalimu ama mfumo bado hajaingia vizuri?
Yeah. Amekaa benchi leo, akiwa kwenye benchi maana yake alikuwa kwenye plani ya kucheza. Hussein Masalanga, nimekutana na ndugu yangu Hussein Masanza. Amenilaumu sana pale juu kwa sababu jana walikuwa wanamtumia hela ya nauli aende kambini kwao. Timu siko Dar ile Singida, si ndio? Iko Dar, eh? Walikuwa wanamtumia hela aende kambini kwao akasaini mkataba. Ni free agent. Hatujapewa bure huyu.
Kumbe nyie mmemkuta akiwa ashaanza mkataba.
Huyu tumemkuta free agent Singida wakiwa wanapambana kumtafuta wampe mkataba. Lakini Masalanga akapigiwa simu akaambiwa njoo Young Africans Sports Club. Kwa hiyo tumemsajili Masalanga, moja ni kwa sababu golikipa wetu Khomeini Abubakar amepata majeraha ya nyonga na vipimo vimeonyesha atakuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo klabu ilichokiamua tuitoe jina lake kwenye mfumo kwa maana ya players ambao watacheza kipindi hiki cha mzunguko wa pili wa msimu, lakini bado ni mchezaji wa Young Africans Sports Club, tutamtibia mpaka mambo atakuwa sawa. Mwisho wa msimu tutaangalia. Kwa hiyo Hussein Masalanga tumemchukua, tutakuwa naye mpaka end of the season. Na baada ya jana kupigiwa simu, Hussein Masalanga akazima simu zote za Singida. Akasema mimi nakwenda kuungana na mabingwa ngatafuta mimi uwezekano wa kupata medali. Kwa hiyo amekuja na tumemchukua. Kwa hiyo historia kama ilikuwa mjaipata basi iko hivyo ndugu zangu.
Hali ya Diarra ipoje?
Diarra yupo, nafikiri amepewa mapumziko kwa sababu ya umbali pia ambao ana train, lakini bado mwalimu hakumhesabu kwenye mechi ya leo. Lakini ana train vizuri pale Avic na kesho tutakuwa na train nyingine asubuhi. Nimeona ni swala linalosumbua sana kichwa la Diarra. Sasa nawaahidi hapa kesho tutakuwa na train asubuhi. Nitawaita. Kama ni hapa KMC au ni Gymkhana nitawaita. Ili mje na nyie muone Diarra. Kwa hiyo andaeni maswali yenu, si ndio? Basi inshallah kesho.
Shukrani sana.